Amani iliyo ya kweli, nakumbuka nalia, mimi ndo yule ambaye nilizaliwa.
Unyonge umenandama, kinda nimekosa mama, ni mbali huku Dodoma ambako mimi nasoma, uwapi mama nasema nakupenda sana mama, hawakukosa kunena, mwana hakui kwa mama.
Vilindini mwa shida na kulilia Bwana na kukimbilia hewe Bwana mapema, unapozuru wengi waliosongwa na Bwana na kusi hewe Bwana nisikie.
Mtazamaji, pamoja na mambo mengine yaliyofundishwa hapa, tena vijana wanapata fursa ya kujadili juu ya ushiriki wa vijana katika ujenzi na utunzaji wa amani kupitia mahusiano ya kidini na kiutamaduni kwa maendeleo endelevu.
Nipende kuwashukuru nyinyi nyote mliohudhuria kwenye mjadala huu. Katika jamii ya Kitanzania na jamii yote ulimwenguni, vijana ndilo kundi kubwa. Vijana kwa kweli, nafasi ya kijana katika kujenga na kutunza amani kwangu mimi naiona imekuwa ni ndogo sana, kwa sababu yeye ndiye anashiriki katika kuiondoa na kuivunja amani mahali popote.
Upendo, haki na amani.
Dini mbalimbali.
Dini mbalimbali.
Upendo, haki na amani.
Naitwa Fatma. Kwa upande wangu inaweza kuwa kijana anakuwa chanzo cha kuvunja amani kwa sababu aidha mazingira aliyokuwa nayo yanampelekea kufanya hivyo, lakini kwa upande wa pili kijana pia ni mtunzaji wa amani. Tujaribu kuangalia mapungufu yaliyotokea kule au yanayotokea kule mpaka amani kukosekana, lakini direct tusiface kwamba kijana yeye ni mvunjifu wa amani.
Upendo, haki na amani, dini mbalimbali. Kwa majina naitwa Bakari Hamisi, ni mshiriki wa mkutano huu. Kwa nafasi yangu mimi namchukulia kijana kwamba ni fursa. Kwa nini nimesema kijana ni fursa? Kijana ni fursa kwa maana moja kwamba kijana yeye mwenyewe anatakiwa kwanza ajitume, na Waswahili wanasema kwamba usipojituma basi jua kwamba utatumwa, utatumika au utatumiwa kwa namna yoyote ile. Si tunaelewana eh? Kwa hiyo niliposema neno fursa, kijana akishindwa kujituma yeye mwenyewe katika kuboresha ushiriki wake kama yeye kijana katika ujenzi wa utunzaji wa amani au kutunza amani, basi ajue kwamba yeye mwenyewe ndo anajifisidi na atapata hasara katika maisha yake pamoja na umma ambao unamtawala. Lakini kijana huyo huyo ambaye yuko katika mitaala ya kielimu akitumiwa vizuri na akajengewa uwezo, basi ile inakuwa ni nyenzo nzuri kwake yeye au ni fursa nzuri katika kuiboresha jamii. Na pia hasa kuwatumia jinsia hii ya kike. Waswahili wanasema kwamba ukimwelimisha mwanamke mmoja ni sawasawa umemwelimisha jamii, si ndivyo eh? Kwa hivyo kundi ile la wanawake wakivishwa vizuri, wanawake wakiambiwa kwamba umuhimu wa amani kwa jinsia ya kike, basi wao wana passion kubwa ya kulibeba jambo na kulifikisha na kulihubiri katika hali iliyokuwa nzuri zaidi. Wanaume wengi kweli ni vijana ambao tuseme kwamba tuna mihemko kweli, tunajituma, lakini mihemko bwana, si tumezidi. Lakini mwanamke ukimwelimisha kwamba amani na umuhimu wake na nini, utakuwa umetunzika vizuri, basi ana uwezo wa kulibeba na akalihubiri vizuri. Kwa hivyo cha kwanza nasema kwamba kijana ni fursa, akijitambua mwenyewe na kujituma, basi anaweza akawa chanzo cha amani katika nchi. Asipojitambua kijana huyo, basi anatengeneza wigo wa kutumiwa, kutumika au kufanya lile ambalo lisivyo.
Dini mbalimbali.
Upendo, haki na amani.
Kwa majina naitwa Recho Jefta. Kwa upande wangu kijana sio mvunjifu wa amani, kwa sababu sisi kama vijana, na ukisoma hata pia kwenye maandiko kwamba ya kibiblia tunasema kwamba vijana wanayo nguvu, si ndio? Sasa kama vijana wanayo nguvu, kwa kutumia nguvu zao na kwa kutumia uelewa wao wanaweza wakailinda nini? Amani. Na pia kwa kujitambua, kijana tunatakiwa tujitambue. Kwa kama kijana anapojitambua ana uwezo mkubwa sana wa kulinda nini? Amani.
Kwa majina yangu naitwa David Samuel Mtuki, nimetokea Morogoro. Na nijikite moja kwa moja kwenye mjadala wetu. Kwa wakati tulionao sasa hivi, sehemu kubwa sana ya vijana wameshirikishwa kwenye taasisi mbalimbali, zikiwa ni za kidini, za kisiasa na serikalini. Na hata ukiangalia baraza la mawaziri sasa hivi vijana ni wengi, wenye umri wa ujana ni wengi. Kwa hiyo wana nafasi ya kutumia nafasi zile walizonazo ili kujenga na kuitunza amani. Kwa mfano, tukiondokana na itikadi za kisiasa, tunasema kuna mlengo huu na mlengo huu. Ni vitu ambavyo vinasababisha uvunjifu wa amani kwa vijana. Lakini kama tukitumia nafasi hizo tulizonazo vizuri, tunaweza tukaijenga na kuitunza amani. Tupaze sauti ili tuweze kuitunza amani. Amani inapokosekana, mambo yote yanakuta hayaendi. Huwezi kwenda shamba na huwezi kufanya biashara na hatuwezi kukutana pia namna hii tukabadilishana mawazo.
Niende moja kwa moja na mimi nashukuru kwa wanenaji wetu, wamesema mambo mazuri, lakini wao wamechokoza tu. Ninyi mnaweza mkawa na maswali kwao. Hawa kati yao ni wakufunzi ambao wamekuwa tukiwa nao katika hizi siku kadhaa. Mnaweza mkahoji, je, kwa nini mtu anasema hivi? Au labda kuna swali unajiuliza, kwa nini iko hivi na vile. Lakini mimi maswali kadhaa nilikuwa najiuliza katika vijana, kama mimi nikiwa pia kijana na kati ya viongozi wa vijana, na hapo bahati nzuri wengi ambao tuko hapa ni viongozi wa vijana, nilikuwa nimejiuliza kitu kimoja: mimi nimefanya nini katika kujenga amani? Nimefanya nini? Na nilichofanya ndio nafasi yangu katika jamii. Sasa kama sijafanya, nimefeli wapi? Nafasi yangu iko wapi? Nimeipoteza au ninayo bado? Lakini kwa nini, swali nyingine nikajiuliza, kwa nini kijana analaumiwa? Kwa nini mimi kama kijana ninalaumiwa? Kila mahali ukipita wanalaumiwa vijana. Vurugu zinaanzishwa na vijana. Vijana ndio wanaotukana, vijana ndio wanaovaa milegezo, vijana ndio wanaovaa nguo fupi, vijana ndio wanaojiuza, vijana ndio wanaofanya biashara ya nini za bangi na vitu vingine. Vijana ndio wanaotumika kutumwa kupeleka madawa ya kulevya huku na kule, na mwisho wa siku hayo yote yanakuja kulaumiwa mimi. Kwa nini mimi kama kijana ninalaumiwa? Unapoanza kujadili nafasi ya kijana, tusizungumzie nadharia, tuzungumzie kwenye uhalisia.
Tunalalamika kwa habari ya uchumi duni, kumbe tunaosababisha uchumi duni huo ni sisi, kwa sababu hatuna amani, hatutunzi amani. Hivyo ile fursa ya kushiriki vizuri kwenye swala la kuchochea uchumi wa taifa na wa kwako binafsi, hautakuwa na nafasi hiyo. Jambo lingine, lazima utakuwa mpweke tu, vyovyote vile viwavyo. Kana kwamba kama hakuna amani, usitegemee kwamba utakuwa utafili kujazwa, utajisikia kujazwa, utakuwa mpweke kwa sababu hakuna atakaye kuamini. Awe baba yako, awe mama yako, awe mkeo, watoto watakimbia kwa sababu hawana hakika na je, wewe ndiwe adui. Kwa hiyo jambo jingine ni kwamba athari nyingine ambayo pia na sisi vijana, japo tunaonekana tuna nguvu, tunaweza kufanya mambo mengine, lakini kuna athari nyingine, kutokuwepo kwa thamani ya vitu. Uhai wako wewe, uhai wangu mimi, hautakuwa na thamani. Unakuwa na thamani pale tu Unakuwa na thamani pale tu anapokuwepo mtu mwingine atakayejumuika na wewe. Lakini kuna jambo jingine ni kwamba muda mwingi utakuwa ni mtu mwenye huzuni, kwa sababu tunakumbushwa vizuri kwa habari ya maandiko pale Kaini alipomuua ndugu yake hakuwa na amani, japo ilikuwa ni kificho. Vivyo hivyo na mimi na wewe nitakaposababisha uvunjifu wa amani, wakaathirika wale watoto wajawazito, akina mama na wasiojiweza, wakateseka sana, sitakuwa na amani, kwa sababu amani ya kweli inaanzia ndani ya nafsi yako mwenyewe. Kwa hiyo mimi nitie shime kwa kukumbusha kwamba amani ni kitu cha muhimu sana na tusishiriki katika kuvunja amani.
Majina yangu mawili naitwa Benson. Labda niseme kitu kimoja. Tumeongea vitu vingi sana sana, lakini nimekaa pale chini na tafakari jambo moja. Kwanzia nikirejelea, kwanzia aliongea kwanzia mtu wa kwanza, wote waliopita hapa, yaani wote wanadondoka kwenye kujitambua. Iko hivi, nina vijana wawili. Kijana A yeye amepewa elimu, yamkini amefika chuo, si ndio? Ana elimu ya kidini aidha yoyote ile ambayo anajua yeye, na kijana B yeye hana elimu yoyote. Kuna mtu alopita amesema kwamba wanahamasishwa, nikimnukuu akisema hivyo, au mwingine akasema kwamba usipotumika, jituma mwenyewe, utatumika au utatumwa. Kitu ambacho nimekuwa nikikifahamu kwamba kitu kimoja, vijana wengi hatujitambui. Yaani afe kipa afe beki, nikimaanisha hivi kwamba kijana huyu A ambaye anauelewa na ana elimu anaweza pia akatumika kama ilivyo huyu kijana ambaye hana elimu. Kwa sababu kuu moja ni kutambua nafasi. Nafasi yako ni nani katika familia? Nafasi yako ni nani wewe katika kanisa lako, katika msikiti wako, katika mtaa wako, katika vitu unavyovifanya? Nafasi yako ni nani? Tunapotambua nafasi zetu, inakuwa ni rahisi sana kwa sisi kuweza kufanya yanayotupasa sisi kuyafanya. Yaani kama unajua kabisa kama mimi ni mtu wa vyombo, nikifika hapa nikileta vyombo nitaanza kurekebisha vyombo, sitaanza kufika nikaanza kuimba, si ndio? Nikijua kabisa huu nafasi yangu mimi kama mwalimu, napoingia darasani siendi kulala, ninaenda kufundisha. Inamaanisha nitakapoingia darasani nitaenda kufundisha, si ndio? Kwa hiyo vijana kutotambua nafasi zao ndio imekuwa kama chanzo cha sisi kukosa amani, mambo yetu kuvurugika kwa ovyo ovyo. Asanteni.